Kinamfanya Yanga awe na urahisi wa kupata matokeo, wastani wa matokeo, yani unaenda kwenye game na uhakika bwana, toka na alama tatu leo, quality alionayo, ama wapinzani tu wenyewe wamekubali kwamba kucheza na Mwananchi saizi ngumu sana.
Nikajua nitakusema ulivyosema hichi, nikajua nasema hayo mengine. Au bora of course ni kitu cha kwanza. Yaani mimi huwa nafanyaga research.
Ndio.
Kuna vitu hivi vya kishirikina ambavyo huwa vinatajwa kwamba si mechi zinachezwa na vitu vingine kama hivyo. Kuna vitu vinatajwa masuala sio ya kununua mechi, sio ya kununua waamuzi. Hayo yote mimi siwezi kuyakatalia kwamba yapo au hayapo. Lakini cha kwanza kabisa lazima uwe na quality uwanjani. Hilo ni la kwanza. Yaani uweza utanunua mechi, uweza tu utanunua waamuzi, si uweza utaenda kwa waganga, si utaloga, lakini kama huna ubora hauwezi kufanya chochote. Kwa mfano, nakupa mfano, hawa Simba na Yanga miaka zao wamekuwa wakitofautiana kwenye kutawala soka. Kuta mwaka labda miaka fulani kuta ni Simba anatawala, miaka mingine miaka saizi kuta Yanga anatawala.
Kama saizi ambavyo Yanga amedominate miaka mitatu mfululizo ulioisha na wewe unaenda wanne.
Sasa kipindi hicho ambacho Yanga anatawala si kwamba Simba husishi na masuala ya kishirikina, anahusishwa, lakini kwa nini amtoe pale Yanga? Si kwa sababu tu ya ubora uko pale. Kwa hiyo quality, yani hiyo ndio ya kwanza kabisa.
Kwa hiyo fact ya kwanza inakuwa ni quality.
Inaweza utaloga, utafanya nini, lakini cha kwanza ni ubora. Na maana kuna muda mimi nikiwasikia baadhi ya watu zee ambavyo wanachambua Simba na Yanga au wanavyomchambua Yanga, yani zifu kama vile ndio za kawaida sana. Yaani mtu anakuambia hii timu inaharibu sana ligi yetu, tunafanya hivi sina.
Lakini opponents wengine ambao ni nje ya ligi ya Bongo wakija wasema huyu mpinzani hatari.
Lakini ukiangalia ule ubora, yaani ukiangalia tu ule ubora ambao upo pale Yanga, unaona kabisa hii timu hata ukipeka ligi ya Saudi haiwezi kumeza nje ya top 4. Yaani inakuwaje huyu aamini kwamba hii timu inashinda kwa sababu kuna hizo sababu nyingine za nje ya uwanja. Kwa cha kwanza ambacho amekiwekeza Yanga ni ubora uwanjani, na moja unafanya mambo yote hayo yawe rahisi. Yaani mechi kama ya leo, yale makosa ambayo goalkeeper ameyafanya John Noble anaweza akafanya kwenye mechi yao labda dhidi ya Mashujaa na asiadhibiwe. Kwa mfano lile
Lakini quality unapocheza dhidi ya Young Africans.
angalia ile bola pili ambalo alienda kufanyia pressing na Dube. Pele inawezekana mchezaji angekuwa anacheza na timu nyingine ambayo sio Yanga, ni Mashujaa wa timu yote. Inawezekana kweli akafanyia pressing.
Ndio.
Lakini lile eneo ambalo aliamua kupeleka mpira, kuna uwezekano mkubwa mchezaji wa timu pinzani asingekuwepo pale ambapo Aziz Ki alikuwepo.
Lakini kwa kuwa hawa quality walionayo.
Lakini kwa sababu ni Yanga, kwanza alienda kumpress. Kipindi kule Dube enda kupress, Aziz akaenda kukaa kwenye eneo ambalo liko wazi, ambalo kwa goalkeeper lazima alete huku mpira, na kweli akafanikiwa. Kwa hiyo ubora ndio kitu cha kwanza ambacho kinafanya Yanga wawe pale.
Okay, anyway, twende sasa kwenye matukio. Tuanzie kipindi cha kwanza ambapo tulishuhudia sabu ya mapema kabisa bwana wa Wakanda dakika ya 40 na ngapi ile 49 hivi.
Amepewa jina huyo ni John Noble Matasi.
John Noble Matasi. Goli la kwanza Mzize ambalo kalifunga, goli la pili Stephane Aziz Ki ambalo kaja kalifunga. Tumetoka kuzungumzia hapa kiufundi na kimbinu kile kilichotokea, tumegusia engo ya quality nini, kwamba wakati mwingine positioning pia kwa ubora wa wachezaji wanajua kwamba watafanya mistake sehemu fulani na sisi tutakuwepo hapa tutanufaika.
Yeye anafikiria mara tatu ya goalkeeper. Yeye unapopokea mpira anajua huyu options zake ni mbili.
Ni mbili. Okay, anyway, watu wamepeleka lawama na lawama hizi ambazo kwa zinapelekwa zimekuja kujibiwa na benchi la ufundi. Maana kitendo cha kumtoa tu goalkeeper John Noble na kumuingiza of course nani Ibrahim Rashid, una support wale ambao wana minong'ono nje ya uwanja.
Parapanda. Kama goalkeeper hamna.
Goalkeeper, goalkeeper. Lakini wakati tunacheki ile game kuna watu wengine of course walikuja na hoja kwamba ule mpira ulikuwa una nguvu. Na sio kutokuwa na nguvu tu.
Ana sign B.
Ila kuna scenario moja, mpira wowote wa kudundishwa golikipa kudaka wewe inakuwa ni changamoto. Goli la kwanza, goli la pili pia. Nafikiri tuanze kwanza na goli la kwanza. Unakubaliana kwamba kulikuwa kuna uzito kiasi hicho cha kumfanya golikipa ashinde kuwin ule mpira? Ile foul ambayo inapigwa na Stephane Aziz Ki?
Kwanza kwenye summation ya yote, kuna tukio likitokea, kuna mtu wa standard fulani hatakiwi kufanya kosa la aina fulani. Yaani ukiwa mwalimu hutakiwi kutojua what is history. Yaani kwa mfano unafundisha somo la historia, unaulizwa na mwanafunzi wako, "Teacher, what is history?"
Of course.
Ukamwambia, "Hebu ngoja kwanza nikachungulie what is history."
Ngoja nikasome kwanza.
Si ndivyo? Ngoja nikasome kwanza. Ukiwa mtangazaji, ukiulizwa miko ya utangazaji unatakiwa uijue, si ndivyo?
Sio mpaka ukasome tu.
Sio mpaka ukaisoma. Hiyo ushaisoma.
Ushasoma. Una knowledge.
The same as ukiwa dereva wa gari, hutakiwi ukiulizwa dereva indicator iko wapi, hutakiwi kwanza kuitafuta, hebu indicator iko wapi hapa?
Au ile taa nyekundu inamaanisha nini?
Yes. Ya ukiulizwa katika alama za barabarani taa nyekundu inamaanisha nini, utasema ngoja nikasome taa nyekundu
Traffic light pale.
Una maana gani kwa hii misemo yako sasa?
inamaanisha nini. Ukiwa goalkeeper wa ligi kuu Tanzania, goalkeeper wa ligi kuu Tanzania, kuna makosa hutakiwi kufanya.
Ndio. Kwa hiyo level ya magoli ambayo kayafungwa yeye Sio level ya makosa ambayo inabidi tuwe tuna yanafanywa ligi kuu soka Tanzania bara.
Yafanywa na goalkeeper wa ligi kuu. Yes, haitakiwi.
Kwamba yani ya championship
Si yani yawezekana hata sio championship.
ni ya League 1, League 2.
Zile ni amateur mistakes.
Ligi ya mtaani huko.
Zile ni amateur mistakes.
Amacha mtaani kule tunakokuwa kabisa.
Yeah, kwa sababu hii ni competitive level. Sehemu ambayo unatakiwa uchallenge ubora wa wapinzani wako, kuprove ubora wako, lakini pia kutest ule ubora wa wapinzani wako. Alichokifanya John Noble leo kwenye goli zote mbili ni kwanza kudhihirisha kwamba yeye sio bora. Hiyo statement iko hapa kwa sababu yale magoli yaliyofungwa sio standard ya goalkeeper wa ligi kuu kufungwa magoli ya aina ile. Kwa sababu mpira wa kwanza yawezekana mtu akamtetea kwamba labda umedunda, lakini haukuwa na nguvu, yani kiasi kwamba yes, kwamba upoteane labda urudishe tena ndani.
Kiasi cha kumfanya eti apoteane. Mmezingatia swala la pressure pale, idadi ya watu ambao Yanga walikuwepo.
Kama huwezi kuhold pressure unacheza ligi kuu, kwa nini unacheza ligi kuu? Yani kuna hoja itakuja, hautakiwi kuwa na hiyo pressure. Wewe John Noble tunamzungumza hapa amecheza national team Nigeria.
Ndio.
Bingwa Nigeria mwaka juzi akiwa na Enyimba.
Bingwa Nigeria akiwa na kikosi cha Enyimba, meaning hizo pressure handling kwake ni kitu cha kawaida. So kuna kosa alilofanya pale la kwanza ilikuwa ni namna tu ya kustop ule mpira. By the way, nilikuwa naona siku moja course za magolikipa, kipa afundishi kudaka, kipa anafundishwa kuokoa goli. John Noble pale hajaokoa goli kwa sababu ule mpira alichotaka kufanya, yes, alichotaka kufanya John Noble pale ni ongo ni udake huu mpira, ni uhold, lakini ukiangalia ilikuwa ni ngumu kuhold ule mpira.
Ndio maana anaitwa goalkeeper.
Kwa hiyo kwenye hiyo double choice aliyokuwa nayo, the option was ngoja ni upoze kwanza ndio ni udake, lakini unaupoza kwenye sita, watu wanakuja kuattack, na ndio maana unafundishwa hata ikiwa umepigwa shuti, mpira umepigwa shuti, is either upeleke pembeni kama una upunch mpira, peleka pembeni, because utakaporudisha hasa watu wakiwa wanalitazama goli, it means unampa nafasi nyingine tena ya kuattempt huku analitazama goli. Mpira pekee ambao una uwezo wa kurudisha ulikotoka ni mpira wa cross. Una uwezo wa kurudisha ulipotoka, lakini mpira ambao unatazamana na goli kwa namna yoyote ile hutakiwi kuupunch ama kuusave ama kuupoza huku ukiurudishia tena ndani. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mistake ya goli lake la kwanza. Pure amateur mistake. Goli la pili the same. Una receive mpira, yawezekana distance yake labda tunaweza kusema ali underestimate kama Prince anaweza akamfikia. Ndio maana ule mpira unavyokuja, his choice was ngoja nirudi nikaudake kwenye box. Hiyo ndio ilikuwa mistake ya kwanza kabisa. Kwa sababu underestimation ya Prince kwamba anaweza akafika ama hatofika. Prince ndio huyo amefika. Amefika, ameenda amempress. Anapokuja kuturn kwamba ngoja nirudishe kwenye box, already too late. Angalia baada ya kugundua kwamba amefanya mistake alifanya nini kingine? Aliupiga ule mpira with, yani aliuclear ule mpira bila kujua na uclear eneo gani. Mwisho wa siku ka clear mpira kwenye miguu ya Stephane Aziz Ki. Aziz Ki ametap in. I think Aziz Ki hatakuja kufunga goli jepesi kama aliofunga leo. Sababu amefunga goli mbele, yuko defender mmoja ata press mpira.
Kwa nini uamini jepesi akatoa wamfanyia pressing bro?
Aziz, ile incident ya yeye kusukuma mpira golini, that was an easy goal kwa sababu hamna goalkeeper golini. So yeye kupress, scenario nzima ya goli ilikuwa ni goli zuri because Yanga amepress, keeper amefanya mistake, Aziz ameutap in.
Kwa hiyo inawezekana goli la Azizi goalkeeper maybe ilibidi autoe nje.
Lakini
Ndio option sahihi zaidi.
hiyo ndio ilikuwa option sahihi. Kama sio kuutoa nje, urudishe mpira ulipotoka, usweep.
Na kwa nini pia tusiwasifu Yanga kwa pressing walioifanya? Kwamba imemfanya labda goalkeeper, maana kwa scenario ile mpaka anapiga ile pass kwenda kwa Azizi, that means kwamba ni mtu ambaye chini ukiangalia tu miguu yake ilikuwa inazungumza kwamba huyu mtu kateleza.
Utamsifu
Ali lose confidence pale alipo. Maybe goal la kwanza pia lilimfanya awe katika ile hali.
Kwenye kupress siku zote unapofanya pre-match analysis, mnavyoenda uwanjani, mwalimu anawapa ubora wa wapinzani.
Yes.
Yanga kupress ni sawa na hukumu ya kifo. Wanafanya hivyo msimu mzima, yani toka mechi ya kwanza mpaka leo Yanga all the games lazima atakupress. Kwa hiyo unavyoenda kucheza against Young Africans unatakiwa kujua kwamba hawa watu watanipress. Upo nje ya box, ile tayari ni pressing bait, umemtamanisha mtu kwamba kumbe kipa yuko nje ya box, hebu ngoja niende nikampress, sababu anajua kabisa msimu mzima una press. Kwa hiyo alichokifanya bwana John Noble, yuko nje ya box, ameureceive ule mpira akautuliza, tayari pale unamtamanisha mtu ambaye msimu mzima ana press aje kupress tena. Kwa hiyo yeye wakati ana anticipate kwamba nitamwahi Prince nikirudisha mpira ndani nitawahi kwenda kuudaka, hiyo ilikuwa kosa la kwanza, kwa sababu unaporudisha mpira ndani unaurudisha mpira kwenye eneo la hatari kuliko ungeutoa ule mpira nje. Prince angepress vile vile, lakini no, sir, Prince angepress vile vile, Aziz angefanya movement ile ile, John Noble angegeukia kulia, mpira ulikuwa unatoka nje.
Maana hata mwenyewe alikuwa ashatoka nje ya penalty box.
It means angeweza kusweep ule mpira ukaelekea nje. Alipokuja kugundua kama Prince ananishambulia, anakuja kunipress, kosa lake halikuwa tena kuhold ule mpira, kosa lake lilikuwa ni kugeukia ndani, eneo ambalo ndipo goli lilipo na ndipo wachezaji wa Young Africans walipo, na anapokuja kuusweep ule mpira ama usweep kwenye mguu wa mshambuliaji, mwisho wa siku mshambuliaji amefunga goli jepesi kabisa.
Okay, anyway, yalikuwa maamuzi sahihi sasa kwa kocha ama benchi la ufundi kumtoa John Noble kwa wakati ule, kwamba kisa magoli mawili yameingia. Maana kwenye interview mwalimu anasema kwamba wamewazaidia Yanga magoli mawili.
Na wasema amewatoa mchezoni Fountain. Ya kwanza, kabla sijaja kwenye hicho, nataka niongezee kitu pale kwa Wakanda. Ujue kuna tunapokuwa tunayafanyia uchambuzi ya matukio, kuna kauli inatumika, kwa nini asifiwe mpigaji? Kwa nini asifiwe labda aliyefanya attempt ya kupress? Kuna baadhi ya moment utaishia tu kumsifia yule ambaye amefunga goli, yule ambaye amefanya pressing. Utajiongeza baada ya pale, lakini kuna baadhi ya moment hauwezi tu kuishia kuwasifia Yanga kwamba walifanya pressing, kitu ambacho ni ubora wao. Lakini pia lazima uangalie huyu ambaye alikuwa anafanyia pressing kwa ubora wake, kwa daraja lake na ligi ambayo anacheza, kitu gani ambacho bora atakao kifanya. Kwa hiyo kuna eneo la kurekebisha hapa baadhi ya watu. Mara nyingi kuna matukio ambayo tunajaribu kuhararisha kwamba huyu alikuwa ni saa tu akosee kwa sababu huyu mwenye ubora alifanya kitu fulani. Hatuwezi kwenda hivyo. Lazima Yanga utampa credit kwa sababu alifanya vile. Hapa nimesema inawezekana ingekuwa ni timu nyingine wasingefanya pressing vile, na hata angefanya kama bao wasingefunga bao. Kwa hiyo Yanga utasifia, lakini huyu aliyekosea ni uwezo kumwacha. Kwa sababu mwisho wa siku tupo hapa si kwa sababu ya kumsifia mtu fulani peke yake, lakini pia kuangalia huyu ambaye amekosea namna gani ambavyo anatakiwa kufanya bora zaidi kutokana na uwezo wake ambao yupo nao. Yes, lakini kwenye issue ya kufanya sababu binafsi ilikuwa ni sahihi sana, kwa sababu kama alifanya kosa la kwanza ndani ya muda mfupi tena kuja kufanya kazi ya pili, kuwezekana labda kiakili haikuwa yupo sawa, kama yale makosa hakuyafanya kwa makusudi, kwa ili kumpunguzia pressure, asiende kwenye pressure, si mbao ukamtoa ukampa mtu mwingine ambaye yuko sawa.
Akarudia.
Na kwa kiasi kubwa inawezekana sababu ya bwana Ibrahim Rashid Parapanda imewasaidia, kwa sababu baada ya kuingia yeye ameruhusu magoli mawili, lakini pia kuna save nyingi sana ambazo amezifanya.
Kazi fanya.
Na zile save kuzifanya zilikuwa zinahitaji mtu kuwa na hali ya kujiamini. Kwa kama bwana John Noble hali ya kujiamini ilikuwa imeshapotea, anacheza akiwa peke yake, maybe angeendelea tungeshuhudia bao nyingi zaidi. Kwa hiyo mwalimu alikuwa yupo sahihi sana, na si tu kumfanyia sub, lakini pia hata kuna selection zake ni mechi ambazo zinakuja, ni eneo ambalo pia anatakiwa kuliboresha. Ni mechi nyingi sana ambazo John Noble huwa anaanza na amekuwa na makosa ambayo yanaigharimu timu.
Lakini kuna wengine wanauliza Noble tangu lini amekuwa bora? Ndo swali linaulizwa. Maana mechi ya Simba ya 1-1 Noble huyo alitafuta kadi mbili za njano ambazo zilikuja kuzaa red card.
Kabisa.
Wamemaliza pungufu, sabu zimeisha, mchezaji wa ndani aloingia yule of course ikabidi abadili jezi na kusimama pale. Nimeona zile comment bwana, ilichunguzwa ili tukio, tukasema rudini basi ile mechi ya kwanza.
Sasa ambacho kinafanyika hapa,
Yawezekana labda anapoteza concentration sometimes kwenye hizi big games.
yani kinafanyika hapa, ndio maana kauli ambayo imetumika ya kwanza na ambayo imerudiwa sana kuna hizi mic ni kwamba goalkeeper wa level ya ligi kuu kuna makosa hutakiwi kuyafanya.
Yeah.
Yaani hoja iko hapo.
Kama Rasa alirudisha mpira ndani mechi ya Yanga, goli si lilifungwa?
Of course. Na watu walisema hivi.
Lile ni kosa la ligi kuu. La championship au wapi?
Kwani hakusemwa?
Kwani issue kusema ama issue ni level ya makosa unayozungumzia?
Yaani issue ni kufanya kosa na watu kukaa kimya. Kama watu walireact kama hivyo wamereact kwa huyu, ni sawa tu ambavyo leo amekosea.
Lipi tunalipima kama ni bahati mbaya na hili ni makusudi ambalo lipaswa kufanyika wapi?
Na bahati mbaya ni mtazamo wako wewe utakoweza kujaji mambo. Kuna mtu pale anaamini yale makosa yametokea kwa sababu ya pressure, timu ilikuwa ni pressure inashambuliwa sana. Kuna mwingine anaamini pale goalkeeper kuna namna. Kwa hiyo swala bahati mbaya, swala makusudi, huo ni utashi wako wewe.
Na hapo hapo Nsajigwa, unajua kuna kosa lingine litafanyika kwa kipa, unasema okay, well and good, kila kipa anafanya kosa la aina hii. Mfano goalkeeper akishindwa kuuosha mpira, labda akapiga pasi na imedondoka labda kwa kiungo ama imedondoka kwa beki wa kati, kwa mshambuliaji wa timu pinzani, nasema okay, ameumisikia mpira umeenda kule, labda goalkeeper wakati anaenda kudaka mpira nje labda katereza, something like that, tunasema okay, ni kosa la kibinadamu ambalo mtu yote anakosea. Lakini goalkeeper kwa kufanya mistake ambayo ulikuwa una uwezo wa kufikiria kwa sekunde 3 mpaka 4 ili ufanye kitu kilicho bora, watu tutakujudge. Mfano makosa anayoyafanya Onana, Onana anakuwa anapigwa hizi banters kwa makosa anayoyafanya, kwa sababu sio makosa ya kufanya kipa wa hadhi ya Manchester United. Mpira unakuja, namna ambavyo utafanya hizo save, Mpira unakuja namna ambavyo unashindwa hata kuufuata. Mfano goli alilofungwa na Nottingham Forest round ya kwanza ni makosa ambayo hutakiwi kuyafanya kwenye stage ile. Magoli aliyofungwa na Olympique Lyon hutakiwi kuyafanya kwenye hatua hizo. Kwa hiyo kuna goli utafungwa, tutasema well and good, ile goli umefungwa tutakalaumu. Kwa mfano msimu uliopita kuna magoli yalikuwa anafunga Stefan Azizi, napigwa foul inadunda mbele yako ile.
Of course.
Nasema hey, hapa kipa yoyote anafungwa.
Kwamba huu mpira bwana una uzito.
Yes, huu mpira kweli umekuja una uzito, goalkeeper labda mpira umepita bahati mbaya, tunaelewa.
Yaani ukidunda of course utakupa changamoto. Okay.
Lakini umeshindwa kufanya decision ambayo ulikuwa unaweza kuifanya kwa sekunde 3 mpaka 4. Well, ni kosa la kizembe.
Nitarudi na wewe bwana baadaye kidogo, of course tutakuja tuzungumzie issue nzima ya Mzize, kiwango chake.
Huu msako wa Coast unauona lakini.
Dakika 35, Coast 1 ya Ken Gold 0. Wastara Msesi yupo kwenye line hapa. Habari wakati huu Wastara?
Habari ya wakati huu ni njema, sijui habari ya Kipenga Brady Mpongole Mportuguese.
Bwana sisi bwana salama kabisa. Habari ya Tanzanite kwa raha?
Tanzania kwa raha ni njema na bado niko hapa ndani ya uwanja, sijatoka nje bado.
Okay, anyway, bwana tupe updates kile ambacho kimetokea nje ya uwanja na kile ambacho umekishuhudia pia na kauli za makocha ambazo zimezungumzwa pia. Isitoshe hata Ali Kamwe niliona kuna kitu aligusia.
Tukianza na kocha wa Young Africans Hamdi Miloud, kwa upande wake yeye amesema mechi japo ameshinda, lakini kuna namna kiwango cha wachezaji wake hakutarajia kuwa hivi. Alitegemea kuona mechi ikiwa ni nzuri zaidi kwa upande wao, lakini kubwa zaidi alisema ni ushindi mzuri ambao kila siku unapatia chachu ya wao kuendelea kufanya vizuri na hata kutetea ubingwa wao. Lakini mbali na kocha Hamdi Miloud, mlishuhudia pengine kama mmetazama mechi kwenye runinga, namna ambavyo mechi ilikuwa na tension, namna ambavyo benchi la ufundi la kikosi cha Fountain Gate FC kilireact baada ya mabao yale mawili yaliyofungwa kipindi cha kwanza cha mchezo huo, mlinda mlango akiwa ni Nigeria, nyota wa zamani wa Enyimba FC John Nobo alitoka uwanjani baada ya kutolewa kufanyiwa mabadiliko na nafasi yake ikaenda kuchukuliwa na Parapanda. Kocha Robert Matano hakumpa mkono wakati mchezaji akiashiria kwa maana kumsalimia kwa kile ambacho kimetokea na hata kwa ile hesabu ambayo imetoka. Lakini mara baada ya mechi hiyo kumalizika, tulipata kumuuliza Robert Matano pengine nini kimepelekea akaruhusu akapoteza mchezo huu hapa leo. Alisema wachezaji wake wamecheza vizuri, ingawaje John Nobo pekee ndiye amewakosi katika mchezo huo kwa kuwapa Young Africans magoli, kwa maana magoli ambayo Young Africans walishinda dhidi ya kikosi cha Fountain Gate kipindi cha kwanza, kipa akiwa John Nobo. Kocha Robert Matano alitafsiri kwa maana mlinda mlango huyo amewazawadia Young Africans magoli hayo ambayo waliyafunga kipindi cha kwanza, kwa maana Mzize Clement sambamba na Stefan Aziz Ki, namna ambavyo aliutema mpira ule na namna ambavyo ilitokea ile foul, kwa upande wake ametafsiri kwa maana mchezaji aliamua kuwazawadia Young Africans mabao katika siku hii hapa ya leo. Na baadaye kupitia katika mitandao yetu ya kijamii unaweza ukaona interviews mbalimbali. Miongoni mwa maswali ambayo nilimuuliza baada ya kocha Robert Matano kutoa statement hiyo, nikamwambia zimesalia mechi nne kama sio tano kwa upande wa Fountain Gate, pengine tutarajie kumuona tena John Nobo akidaka katika mechi hizo. Amesema hatompanga na akaniambia hata ungekuwa wewe ni mwandishi ungekuwa ni kocha, kwa kile ambacho alikifanya John Nobo ulitarajia kwa maana kocha utampa tena nafasi. Kauliza pia tukataka kufahamu John Nobo huyu huyu aliweza kuidhalimu klabu soka Fountain Gate katika mechi dhidi ya Simba kwa namna ambavyo alikuwa anapoteza muda, na hata leo kwa maana mwamuzi Nasoro Mwishui aliweza kumuonya pasi na kadi kwa namna ambavyo anapoteza muda. Kamwambia makosa haya amekuwa akiyafanya John Nobo, kwa nini sasa dhidi ya Yanga amuondoshe katika orodha ya wachezaji ambao watakuwepo katika mechi zilizosalia msimu huu? Akasema kufanya kosa ndio kosa, sio kosa, lakini kurudia kosa ni kosa. Swali lingine ambalo tulimuuliza kocha Robert Matano ni kuhusiana na idadi ya magoli ambayo wameruhusu. John Nobo kipindi cha kwanza ameruhusu mabao mawili, kipindi cha pili Parapanda pia ameruhusu mabao mawili. Hii ni tafsiri vipi? Kadhalika akasema kwa maana kwa Parapanda hata saves ambazo alizifanya zilionekana kuwa ni saves ambazo zinafanywa na goalkeeper, lakini si aina ya mabao ambayo yamefungwa na John Nobo.
Okay, Ali Kamwe aligusia issue gani?
Ali Kamwe alizungumza masuala mengi, lakini matatu ambayo naweza kukupatia kuhusiana na Ali Shabani Kamwe. Cha kwanza amesema, tulimuuliza kwa maana mbio za ufungaji bora, namna ambavyo wachezaji wao wanavyokimbizana na Jean Charles Ahoua, na leo tumemuona Clement Mzize akifunga mara mbili na kuwa kinara mabao. Amesema hawatazami tuzo binafsi, badala yake wanatazama kutetea ubingwa wao. Lakini katika mechi hii ya leo ilikuwa ni mechi ya 26 kwa Young Africans. Nikamuuliza Ali Shabani Kamwe, mmesalia na mechi 4 kutamatisha msimu, pengine ni msimu wa namna gani? Akaniambia, mwandishi, zimesalia mechi 3 ambazo tunazitazama dhidi ya Dodoma, dhidi ya Namungo na dhidi ya kikosi cha Tanzania Prisons.
Tanzania Prisons.
Ndio mechi ambazo wanazitazama wao Young Africans, na hawana mechi 4 kama ambavyo pengine niliweza kuuliza. Kitu kingine ambacho tumetaka kufahamu kwa Ali Shabani Kamwe, leo mapema asubuhi shirikisho la soka visiwani Zanzibar ZFF ilitangaza kuhamisha venue ya michuano ya Muungano Cup kutoka katika uwanja wa New Amaan Complex ambao ilipangwa kufanyika michuano hiyo hapo awali mpaka Gombani kule visiwani Pemba. Kwa upande wao Young Africans tuwaone watavuka maji kuelekea huko, akasema hili linahitaji kwanza kwenda kupetiwa na uongozi wa Young Africans na baadaye watatoa statement kama watashiriki michuano hiyo au la.
Tunakushukuru sana Wastara Msese. Hapana shaka tutatuletea zawadi bwana. Msajigu hapa nimeona anagusia swala hilo.
Sawa, asante sana na niwatakie wasikilizaji wa Kipenga usiku mwema. Waendelee kuifuatilia EastAfricaRadio japo kuwa bado hawajanifikisha Manyara.
Wastara? Msajigwa anasema usimletee zawadi ya nyama, halagi.
Okay, nakushukuru sana Wastara Msese of course. Issue of course asubuhi ile ilitoka taarifa ambayo inahusiana na issue ya kombe
Mapinduzi.
Lakini Brain
la Muungano.
Muungano.
Kabla tujagusia hilo tumalizie hapa kidogo.
bwana, kuna kauli ambazo nimezisikia hapo kutoka kwa Robert Matano.
Yes. Matano kwamba hatompanga tena golikipa.
Nikiwa kama kocha nimesikitika sana.
Na akasema mwandishi hata ungekuwa wewe.
Yeah.
Kwa hiyo mechi zilizosalia hizo nne,
Kuna
Bwana John Nobo
ndugu yetu Nobo
John Nobo hatocheza.
bao ndefu.
hatoweza kucheza.
Brain
Fountain Gate of course ambakisha ni mechi tatu ambakisha. Na kwenye hizo mechi tatu tutazungumzia ya ugenini na JKT, ugenini na Coast, ya nyumbani dhidi ya Azam kumaliza msimu.
kwenye coach.